من نطفة خلقه فقدر.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
نعم، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد مصطفى Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Na hatuna budi kumshukuru Allah muumba wa viumbe vyote ambaye amepwekeka katika umungu wake. Na tunazidi kumwomba adumishe sala na salamu kwa kipenzi chake na mtume wetu Muhammad salama, hali zake na sahaba zake na watu watakaofuata kwa wema hadi siku ya Kiyama. Allah tudumishe sote firdaus al-ala bighairi adhab wala hisab kwa huruma yake Allah. Naam, tumshukuru Allah ambaye ametupa fursa ya kuhudhuria tena Jumapili ya leo msafara wetu ule ule wa kuzidi kujitathmini, tujitafakari, tujitambue, tudumu sote chini ya kalima tauhid la ilaha illallah kwa ufahamu mwema wa masahaba tabi'in na tabi tabi'in hadi kuirithi firdaus al-ala bighairi adhab wala hisabi kwa huruma yake Allah arhamar rahimin. Na nyote tunazidi kushukuruni kwa kuchukua muda wa kuwa pamoja nasi katika darsa hili la kuzidi kuziendea na kuwa na ufahamu wa kuziendea atharu adharu kibr, yani athari na madhara ya kibri. Na kama tulivyoona ni kwamba mhadhiri wetu atakuwa ni Sheikh Zuberi, lakini kutokana na hali za mitandao bado hatujampata vizuri, lakini inshallah kwa njia moja ama nyingine tutaanza kama kawaida. Atakapokuja yeye mwenyewe Sheikh Zuberi, itabidi tumwachie nafasi yeye mwenyewe aweze kuendelea, lakini inshallah tutajitahidi kwenda na nyote katika msafara wetu huu ili tuzidi kukamilisha kwa taufiki ya Allah mada yetu hii. Lakini kama kawaida tutamwomba Sheikh Muhammad inshallah ufungue maiki yako tusomee walau fasari Qur'an inshallah, kadiri Allah atakapokujalia. Naam, karibu Sheikh Muhammad.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على أبدنا فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Naam, jazakallahu khairan wa barakallahu fik. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man nabiyya ba'da Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ba'd. Naam, hatuna budi kuzidi kumshukuru Allah muumba wa viumbe vyote, amepokeka katika umungu wake, na tunazidi kumwomba adumishe sala na salamu kwa kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli zake na sahaba zake na wote watakaowafuata kwa wema hadi siku ya Kiyama. Allah tujumuishe sote Firdaus al-Ala bighairi adhabi wala hisabi, tukiwa pamoja na kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Allah atudumishe na wazee wetu walio hai na waliotangulia mbele ya haki, ndugu zetu amani na damu walio hai na waliotangulia mbele ya haki, kizazi Allah alichoturuzuku anaturuzuku na atakachoruzuku, na wote miongoni mwa kizazi chetu waliotangulia mbele ya haki kwa huruma wake Allah. Na wakati huku Sheikh Zuberi akiwa anajitahidi kujiunga na kuingia, kama tulivyoona ni kwamba mada yetu ya leo tutakwenda katika msafara huu wa kuzidi kuziendea yale yale maradhi ya nyoyo, maradhi ya nafsi zetu ambayo yanatuathiri kwa njia moja ima nyingine, kwa kujua na kutojua. Na katika hili ni mada yetu ya leo, atharu adraru kibri, athari na madhara ya kibri. Ni lazima Sheikh Zubair atakupeleka katika msafara huu wa kuweza kufahamu alkibri, malkibri wa ma adraka malkibri, kibri nini, kibri na kipi kitakakujuza kibri ni nini. Miongoni mwetu tunajua utakapomuona, kwa sababu ni neno ambalo tunalitumia baadhi ya mida tunapatia katika kulitumia na baadhi ya mida tunakosa, na ni jambo ambalo ni miongoni mwa maradhi ambayo yameathiri sana nafsi zetu kwa kujua na kutojua. Wengi utamuona akimuona mtu ambaye Allah amemfungulia amevaa nguo yake nzuri, utasikia yule ana kibri, anavaa kwa kujigamba, anavaa kwa kujionyesha. Kuna mwingine ambaye akiwa alhamdulillah ndo Allah amemfungulia amenunua kijigari chake kizuri, utasikia yule ana kibri bana, kwani angenunua hata ile gari ya mia ngapi singemfaa. Kuna mtu anaikaa Allah amemfungulia riziki, atajikuta amenunua saa yake nzuri ambayo ameipenda kwa ule uwezo wake aliona. Unasikia ule ana kibri bana, kwani hata angevaa saa 200, kwani akivaa hiyo saa 500 ndiyo ambayo itampeleka imuonyeshe time kabla ya wakati kwa ile saa ya bei nafuu. Yaani ni kilima ambacho tunakitumia kwa njia moja ama nyingine, tukipatia tukikosea, lakini kwa muda mkubwa ama kwa aina nyingi ni kwamba sana neno hili la kibri tunalitumia katika njia ambayo ni mbovu, njia ambayo inatupelekea katika maradhi yale yale tuliyoambiwa Jumapili iliyopita ya husda. Wewe unajikuta mtu ameitumia neema kadiri na Allah alivyomjalia, anaweza kuwa hiyo neema akaitumia katika ubadhirifu, katika israfu, lakini mtu tayari na nampandikiza tayari una na kibri, na ndiyo maana akafanya hivi. Kumbe wewe unajikuta kile kijineno chako cha kumwambia kwamba na kibri, umeingia katika mlolongo wa kuwa na husda katika ile neema ambayo ndugu yako Allah akamruzuku. Kwa hivyo ni katika msafara huu, bila kuchukua muda, alhamdulillah, Allah amejalia Sheikh Zuberi tayari kishaingia, aweze kutupeleka katika msafara huyu alkibri, malkibriya, malkibriya wama adraka malkibriya, kibri, kibri ni nini na kipi kitakukujuza nini kibri. Kwa hivyo Sheikh Zuberi, alhamdulillah, Allah ashukuriwe kuwa amekupa taufiki ya kuweza kuwa nasi. Wala tafadhal mashkura wa ya Sheikhana wa Khana al-Fadhil, tupeleke katika msafara huu tuzidi kufahamu. Allah ametaka tufahamu nini kibri, Mtume ametaka tufahamu nini kibri, na kipi kitakachotujuza kwa njia moja ama nyingine hili mnalosema na hiki na hii amali mnayoifanya kwamba nimeifanya kwa kibri, ima kauli hii nimeifanya kwa kibri. Karibu sana Sheikh wetu, faltafadhal mashkura mahdhura Sheikhana wa Khana al-Fadhil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
Walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam wama massana min lughub. Fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurub. Wa min al-layli fasabbihuhu wa adbara as-sujud. Wastami' yawma yunadi al-munadi min makanin qarib. Yawma yasma'una as-sayhata bil-haqq dhalika yawmul khuruj. Inna nahnu nuhyi wa numitu wa ilayna al-masir. Yawma tashaqqaqu al-ardu anhum siraa'a dhalika hashrun alayna yasir. Nahnu a'lamu bima yaqulun wama anta alayhim bijabbar. Fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Adda al-amanata wa balagha ar-risalata wa nasaha al-umma. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada rehma na amani zimwende kiongozi wetu wa umma, mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, yeye na ahalize pamoja na masahaba zake na Waislamu wote ambao watakaokubali kuufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama, wale watakaofuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Kadhalika tunashahidilia ya kwamba hapana mola apase kuabudiwa kwa uhaki ila Rabbul Izzati wal Jalal, waja wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wa Kiislamu, hakika tunazungumzia kiburi na tunataka tujue kiburi ni nini kama alivyokifasiri Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tujue namna alivyokifasiri kiburi, pamoja na kuwa tungelitangulia huko mwanzo kuzungumzia namna ya kujiona na namna ya kujisikia na namna ya kujifaharisha. Mtu unapojiona na ukajisikia na ukajifaharisha, bimaana kujivuna, ni moja katika sababu ambazo hupelekea kumfanya aweze kuwa na kiburi, kwa sababu ni hakika kuwa swala zima la mtu kuweza kujivuna na kujisikia na kujiona yeye ni bora kuliko wengine ni jambo ambalo linampelekea mtu kujikuta anaingia katika gonjwa mbaya na bovu la kiburi. Na kiburi hupelekea mtu kufikia kuwa mwenye kuwafanyia kejeli watu na kuwadharau watu. Hilo ni jambo ambalo linatokea kwa mwanadamu pindi anapokuwa na kiburi. Wa hiya minasifati dhamima, na ni hakika kuwa kiburi ni miongoni mwa sifa ambazo zilizolaumiwa na sharia, allati dhammaha Allahu wa rasuluhu, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kuweza kulilaumu gonjwa hilo. Qala Allah Ta'ala, alitueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qila dkhulu abwaba jahannama khalidina fiha فبئس مثوى المتكبرين. Allah anasema qila dkhulu abwaba jahannam, hiyo siku ya Kiyama, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokuwa tayari amewahesabu waja wake, hawa wakaingia katika pepo na hawa wakaingia katika moto. Sikilizeni wale ambao watakaokuwa wametangulizwa na kuweza kuingia katika moto Jahannam. Mwenyezi Mungu atukinge na hilo. Qila dkhulu abwaba jahannam, wataambiwa ingieni katika milango ya Jahannam, ingieni katika milango ya moto, khalidina fiha, na humo mtaishi milele. Fabisa mathwa almutakabbirin, na ni sehemu mbaya ya kuweza kufikia watu wenye kuwa na kiburi, watu wenye kujinyanyua, watu wenye kujiona. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, tilka daru al-akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lilmuttaqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza, anasema tena, tilka daru al-akhirah, hiyo nyumba ya peponi, ile nyumba ya peponi, ile nyumba ya akhira, naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwa, tumeifanya na kuwajalia na kuwaandalia wale ambao la yuriduna uluwa, wale ambao wasiopenda kujinyanyua, fil ardi, katika ardhi, wala fasada, wala hawafanyi ufisadi, wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema ni kwa wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ali ibn Mas'ud radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. فقال رجل إن الرَّجُلَ يُحِبُّ أَنْ يَكُونَ ثَوْبُهُ حَسَنًا وَنَعْلُهُ حَسَنَةً. قال إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْجَمَالَ، إِنَّ اللَّهَ جَمِيلٌ يُحِبُّ الْجَمَالَ، الْكِبْرُ بَطَرُ الْحَقِّ وَغَمْطُ النَّاسِ. أخرجه مسلم. وبطر الحق ردُّهُ ودفعه، وغمط النَّاسِ احتقارهم. Ndugu zangu, anatueleza maanake Mtume sallallahu alayhi wasallama hapa anataka kutueleza, anataka kutuambia maana ya kiburi ni nini. Maana kama vile vile tulivyozungumza kule kwenye hasad, kwamba mtu anaweza kuwa na hasad asijui kama yuko na hasad, lakini na kiburi kadhalika, anaweza kuwa mtu yuko na kiburi na asijui kama yuko na kiburi, ila pale atakapokuwa amejua na kufahamu nini maana ya kiburi, hapo ndipo anafahamu kumbe na nina kiburi. Alafu ifike inapelekea kwamba mtu kuweza kuacha jambo hilo la kuweza kufanya kiburi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyotokana na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimwendee, anasema la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin, kamwe hawezi kuingia peponi yoyote yule ambaye atakayekuwa na chembe ndogo ya kiburi, atakayekuwa na chembe ndogo ya kiburi. Kama vile mnavyowajua masahaba walikuwa ni watu waliitamani pepo ya Allah na ni watu waliokopa kuingizwa ndani ya moto, hawakuweza kuvumilia, hawakuweza kubaki nalo. Faqala rajulun, mmoja katika masahaba ikabidi amuulize Mtume kutaka kufahamu na kujua nini kiburi.
mpaka labda alijifikiri haya aliyeyazungumza yanaweza kuwa ni moja katika mambo ya kiburi. Akamuuliza Mtume akasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan. Mtume, ikiwa mtu anapendelea na anahitaji avae nguo nzuri ya kupendeza, wanaluhu hasanatan, na sandala zake ziwe ni nzuri, na sandala zake ziwe nzuri za kupendeza. Sasa Mtume, je, na hichi kinaweza kuwa ni kiburi? Maana kuna baadhi ya watu hufasiri kiburi kinyume. Labda kuna mtu ana tabia ya kuwa zake smart, ana tabia ya kuwa zake amependeza, mafuta uzuri, nywele zimekaa vizuri, gari nzuri, basi anaonekana kwamba ule jamaa na kiburi mpaka atembelee gari kwa huku kwetu tuseme milioni 50 au milioni 100 au euro, atembelee gari ya euro 30,000 au euro 80,000, akaonekana ni mtu ambaye huyu jamaa bwana anaonekana na kibri. Hapana, Mtume na masahaba walielewa kwa maana hiyo kwamba huenda hiyo ndio inaweza kuwa maana ya kibri. Qala rajul, anakuja jamaa anamuuliza Mtume baada ya Mtume kusema kwamba la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin, hawezi kuingia peponi kamwe yule yoyote ambaye katika nafsi yake atakuwa na chembe ndogo ya kiburi. Huyu jamaa anamuuliza Mtume, inna rajula, hakika mtu Mtume, yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan, mtu anapenda nguo yake iwe nzuri, wa na'luhu hasanatan, na kiato chake kiwe kizuri. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumjibu na kusema, inna Allaha jamilun, hakika Mwenyezi Mungu ni msafi, hakika Mwenyezi Mungu ni maanake Allah ni msafi, yuhibbul jamal, anapenda usafi. Allah ni mwenye kupendeza na anapenda kupendeza. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akafasiri kibri aliposema alkibru, kiburi. Jamani, sikilizeni sasa maana ya kiburi. Batarul haqq, ni mtu kupingana na ukweli, wa ghamtu nnasi, na kuwadharau watu. Kupingana na ukweli, yani mwenye unakuja unalinganiwa, unaonyeshwa Allah kasema, Mtume kasema, sheria ni hivi, bimaana unapewa ukweli wa ambao hii ndiyo haki, kisha ukapinga ukakataa. Ni bora unyamaze, usitoi komenti ya aina yoyote kwa kile ambacho utahisi kinaikera nafsi yako pindi utakapokuwa umefikishiwa. Ni bora unyamaze au mwambie mtu niombee dua, insha Allah nitajitahidi kufata hayo ambayo sheria imeniongoza kuweza kuyafata, na sio pindi unapoambiwa, pindi unapoelekezwa unakuwa mkali na kutoa maneno yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukumbuke mwanadamu ya kwamba wewe sio wa kwanza kuyatoa maneno mabovu na maovu kwa kuwakejeli watu, kwa kukejeli haki na kuirejesha nyuma na kuipinga. Walikuwepo waliotangulia, kina Karuna alayhi lana, kina Firaun alayhi lana, kina Ubay ibn Khalaf, wote hawa ni watu ambao waliozipinga haki, lakini baadaye yapi yalipokuja kuwa malipo ya yale ambayo walioyarejesha? Kama vile mfano utizame Ubay ibn Khalaf alikuwa ni mmoja katika wapingaji na wenye viburi kiasi ambacho alifikia steji ya kumwijia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na mfupa wa binadamu aliyeuokota uliozikwa muda mrefu. Mnajua kama mtu anapokuwa Tayari mfupa ulizikwa muda mrefu, anakuwa ameoza kiasi ambacho ule mfupa unaweza ukauchukua ukauvungua, kisha ukageuka unga. Akaja Ubay ibn Khalaf kwa Mtume Muhammad sallama na mfupa ambaye ameusaga, mfupa umegeuka unga. Anamtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Mtume, hivi nani ambaye anayeweza kuja kufufua mfupa huyo ambao nimeuvungua na ukageuka unga? Kama ilivyokuja nasu katika suratu Yasin, akatueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wadaraba mathala wanasiya khalqa. Anasema Mwenyezi Mungu, awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Hivi mwanadamu haoni ya kwamba mimi Allah nilimuumba kutoka katika tonya la manii, alafu leo mwanadamu anakuwa mgomvi wangu mimi. Wadaraba lana mathala, anathubutu kutupigia mfano huku akimwambia Mtume, man yuhyi al'idhama wa hiya ramim. Alipokuja na ule mfupa ameufungua, kisha akaupuliza unga ukaruka, anamuuliza Mtume na kumwambia, man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, hivi ni nani ambaye anayeweza kuufufua mfupa huu hali ya kuwa umekwisha geuka unga? Mtume akamjibu akamwambia, yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, bila shaka atakayeufufua si mwingine ni yule yule ambaye aliyemuumba huyo mwanadamu kutoka huko mwanzo. Hawa ni watu walisema maneno mabovu. Kina Firauni walifikia mpaka kusema ana rabbukumul a'la, mimi ni mola wenu ambaye aliye juu. Baada ya kuonyesha baadhi ya mifano ya uwepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliamua kusema ana rabbukumul a'la, mimi ni Mungu wenu aliyo juu. Na akatamka nyingine neno akasema, ma alimtu min ilahin ghairi, sijui kama kweli kuna Mungu kinyume na mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini alichokifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni historia ambayo inayojulikana na kufahamika namna Mwenyezi Mungu alivyomwadhibu yeye pamoja na watu wake. Kwa hiyo alkibru, kiburi ndugu zangu, ni batarul haqi. Kwanza ni kule kupinga haki. Utakapoambiwa kama Mwenyezi Mungu amesema, Mtume amesema, na hii ndio sheria, basi wewe ukapingana nayo, basi elewa ya kwamba utakuwa umeingia katika watu ambao ni wanagonjwa hilo la kiburi. Akaendelea Mtume akasema, waghamtu nnasi, na kuwadharau watu, kuwadharau watu, kuwakejeli watu, ukajiona baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukupa cheo, akakupa elimu, akakupa uzuri, akakupa watoto, akakupa mali, basi ukaona kwamba wale wengine wote ambao unaowazidi wewe hali basi ni hawana akili, ni malofa, waliyataka wenyewe, bali wewe una akili sana kuwashinda. Wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala anapompa mwanadamu, hajali kuona uzuri wake, hajali kuona akili yake, hajali kuona cheo chake. Amewapa wangapi ambao hawakuwa na akili, lakini Allah akawapa. Ni wangapi waliokuwa ni madhaifu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa. Usijioni mwanadamu baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kukufungulia na akakupa moja katika neema zake, kisha wewe ukaanza kuwadharau watu, ukaona kwamba wale watu hawafai, wakati ambapo unajua na kuelewa ya kwamba ulimwengu ni mzunguko, kama itakavyokuja katika sharhi itakayokuja huko mbele. Kwa hivyo Mtume anatuonesha kwamba alkibru, kiburi, batarul haqi, ni kupingana na haki, wa ghamtu nnasi, na kuwadharau watu. Ndugu zangu wa Kiislamu, ikhwata al-iman, naha Allahu al-mu'minin an yaskhara ba'dhum min ba'dhin. Amekataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kawakataza waaminifu wasiwezi kukejeliana wao kwa wao. Ukamkejeli mtu kutokana na ile neema uliopewa na Allah, yeye hakuipewa. Bijamii maani sukhriya, yani kwa maana yote ya namna ya kuweza kumkejeli mtu. Fala yakhillu almu'minu ay fala yahillu limu'minin an yaskhara min mu'minin, si halali kwa Muislamu kuweza kumfanyia kejeli Muislamu mwenzake. La lifaqrihi, sawa ni kwa ajili ya ufakiri wake, au likhalqatihi, au itakuwa ni kwa ajili ya kule kuumbwa kwake, au lidhambihi, au ukamkejeli mtu kutokana na dhambi yake, wala lighairi dhalika, au kwa kinyume na hayo. Kwa maana ndugu yangu, usije ukamkejeli ndugu yako kwa ajili ya ufakiri wake, au ukamkejeli ndugu yako kwa ajili ya maumbile mabaya, ana pua likubwa, ana macho madogo, ana sura mbovu, hana hivi hana hivi, ukamkejeli. Au ukamkejeli mtu kwa ajili ya dhambi yake, ukajiona wewe ni mwaminifu sana, ukajiona wewe ni mcha Mungu sana, ukamkejeli mtu kwa ajili ya dhambi yake, ukajiona kama wewe ni mtu wa peponi, yeye ni wa motoni. Hicho kimekataza na sheria aina yoyote ya kumkejeli mtu. Wewe mlinganie mtu utakapomuona kama ana maasi, utakapomuona kama akafanya madhambi, na usimkejeli mtu kwa sababu ya madhambi yake. Sheria imekataza jambo hili. Wa aidan min huquqi almu'minin alla yaskhara qaumun min qaumin, na aidha miongoni mwa haki za waaminifu watu wasithubutu kuweza kuwakejeli hawa juu ya hawa. Maana mtu yani pale Mwenyezi Mungu anapokuwa kamjalia moja katika neema alizompa, ima utajiri au mali au akampa cheo, basi mtu anakuwa na kiburi kuanzia usoni mpaka sauti yake, yani vyote vinabadilika, na wengine mpaka mwendo unabadilika baada ya Mwenyezi Mungu kuwabadilishia maisha na wao wakabadilisha vingine. Sasa ni kwamba miongoni mwa haki za mwaminifu kwa mwaminifu mwenzake, asithubutu mtu hata kaum, kundi kuweza kudharau kundi lenzake, asa an yakuna almaskhuri bihi khairan min as-sakhir. Yani yawezekana ipo siku yule ambaye unayemfanyia kejeli, yule ambaye unamuona kama hafai, kesho na kesho kutwa akaja akaonekana kuwa anafaa kuliko wewe. Anatueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum, la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran lahum khayran minhum wala nisaa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa al-ismu al-fusuq ba'da al-iman waman lam yatub fa ulaika humul zalimun. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la yaskhar qaumun min qaumin, wasisubutu watu kuwafanyia, yani kuwakejeli wenzao dhidi ya hawa, asa an yakunu khairan minhum, huenda wale ambao mnaowakejeli, wale ambao mnaowafanyia dharau, wale ambao mnaowabeula wanaweza kuja kuwa kheri kuliko nyinyi. Wala nisaun min nisain asa an yakunna khairan minhunna, wala wanawake wasithubutu kuwakejeli na kuwadharau wenzao. Huenda wale ambao mnaowakejeli na mkawadharau, kesho kuta wanaweza kuja kuwa kheri kuliko nyinyi, wanaweza kuja kuwa bora kuliko nyinyi. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab. Akasema Mtume, msithubutu kupeana majina mabovu mabovu, kupeana majina mabovu mabovu. Unamwita mtu na kusema we lofa, we mjinga, we pumbafu we, yani unampa mtu majina mabovu mabovu. Mwenyezi Mungu amekataza kupeana majina hayo katika sheria. Akasema bisa lismul fusuq, hayo majina ambayo watu mna tabia ya kuwapa wenzenu baada ya Mwenyezi Mungu kuwapa neema, mwe mnataka muite majina mazuri, wao wenzenu muwaite majina mabovu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kwamba watu watubie tabia hizo pindi watakapokuwa nazo, kwamba waman lam yatub, na yule ambaye hakutubia, faulaika humu dhalimun, atakuwa miongoni mwa watu ambao watakaokuwa wamedhulumu nafsi zao. Qala shair, akasema mshairi, la tuhinu lfaqir la'allaka an tarka'a yawman wallahu qad rafa'ahu faqad yajma'u al-mala ghayra akiluhu. Allahu akbar. Wa ya'kulu al-mala ghayra man jama'ahu. Anatuambia mshairi ya kwamba la tuhinu al-faqir, usimdhofishe, usimdhalilishe, usimdharau fakiri, usimdharau maskini, usimdharau maskini au fakiri. La'allaka tarka'u yawman, na huenda iko siku utakwenda kumpigia magoti ule uliomwona kama hafai. Wallahu qad rafa'ahu, ule wakati ambao Mwenyezi Mungu atakuwa amemuinua. Waqad yajma'u almala ghaira akilahu, kumbukeni ya kwamba ghaira akiluhu, inaweza ikatokea mtu akaikusanya mali maskini ya Mungu wakati hatoila pamoja na kuikusanya. Wayakulu almala ghaira man jama'ahu, na inaweza ikafikia kwamba mtu akaja kuila mali wakati hakuikusanya. Allahu akbar. Anasema kad yajma'u almala ghaira akiluhu, inaweza ikafikia mtu anakusa, yani anakuja anaikusanya mali mtu ambaye maskini, ile mali unayoikusanya hautailaga. Wayakulu almala ghaira man jama'ahu, na inaweza ikatokea kwamba mtu maskini ya Mungu hakukusanya ile mali akaja akaila. Allahu akbar. Unachoka, unapita huku na kule, maskini ya Mungu unakuja kuiacha ile mali, wanakuja kuila wale warithi ambao hawakuweza kuikusanya. Na maskini ya Mungu ana, yani ndio hali ambayo ipo kama alivyotueleza mshairi kwamba usije ukamdhalilishe fakiri, usije ukamdhoofishe fakiri, wakati ipo siku unaweza kuja ukamsujudia yule fakiri. Na hii ndio hali ambayo iko katika ulimwengu. Waislamu eleweni ya kwamba anatuambia tena mshairi kwamba watilka alayamu, Mwenyezi Mungu anasema watilka alayamu nudawiluha baina nnas. Haya ni masiku Waislamu, hizi ni hali Waislamu. Mungu anasema nudawiluha baina nnas, tunazungusha kwa watu, tunazungusha kwa watu. Leo wewe unacheka, hautabaki unacheka hivyo. Itafikia siku na wewe zamu yako utalia, na wewe leo unalia, hautaendelea kuwa na maisha ya kulia. Iko siku Mungu atakukumbuka wewe, utacheka. Anasema mshairi ya kwamba hiya al-umuru kama shahadtuha tuwalu man sarrahu zamanu saatuhu azmanu. Waislamu, haya maisha mnayoyaona leo, unataka kumdharau mwenzako kwa sababu Mwenyezi Mungu amekupa zaidi ya yule mwenzako. Elewa kwamba hiya al-umuru kama shahadtuha duwalu, hayo ni maisha tu kama alivyosema Mwenyezi Mungu, kama alivyosema mshairi, ninaona ni mzunguko. Man sarrahu zamanu, yule ambaye leo atacheka atafurahi, basi saatu azmanu, iko siku na yeye atalia. Hivyo ndugu zangu, tukisikilize kisa hichi ili kiweze kutusaidia katika mlolongo wa mkusanyiko wa mawaidha ambayo tumeyatoa siku ya leo, na hasa tunazungumzia kibri.
na kuwadharau watu, kwa sababu mtu hauwezi ukawadharau watu mpaka uwe na kibri. Ndio jambo ambalo linapelekea kuweza kufikia kufanya jambo hilo. Inna rajula jalasa ma'a zawjatihi yakulan, jamaa mmoja alikaa na mke wake huku anataka kula chakula. Fa idha bilbabi yutrak, tahamaki walipotaka kula chakula kile wakasikia mlango unagongwa. Wakana amama rajulun dajajatun mashwiyatun, na yule jamaa aliyekuwa ndani mbele yake palikuwa kuku alikuwa anaandaa kuweza kula. Maskini Mungu, faqala rajul, jamaa alipokuwa ndani akauliza, mani tariqi, nani anayegonga mlango? Bimaana jamaa alikuwa ameandaliwa chakula na mke wake siku hiyo. Tahamaki alipotaka kula akasikia mlango unagongwa, akauliza nani iko mlangoni, na huku mbele yake kuna kuku ambaye aliyechomwa. Akaambiwa na mke wake arrajulu, akaambiwa na mke wake asailu miskinin, ni muombaji maskini anakuja kuomba, yanaonekana kwamba ana hali ngumu. Kisha kilichoendelea, fanaharahu rajul, akamfokea, wasadda albab, na akaufunga mlango, fi wajihi, mbele yake. Bimaana jamaa baada ya kusikia kama ni muombaji, ni maskini anakuja kuomba, alifika anatoka, akamfukuza yule muombaji, tena kwa maneno mabaya, kama vile mnavyosikia baadhi ya watu, mtu anapokuja kukupiga shida, bora umwambie tu sina au mnyime na unyamaze kimya, na sio unamnyima na unaleta maneno mabovu. Kwani unafikiri kwamba sisi tuko tunachoka kwa ajili yenu na mwe hamtafuti? Acheni ulofa. Yani unamuonesha mtu maneno mabaya, unamnyima mtu kwa maneno mabaya, unamdharau mtu. Basi yule jamaa alitoka mlangoni, akaufungua mlango, akamkuta ni jamaa ambaye anayekuja kuomba, hana lolote. Basi alimwambia ondoka, sisi hatuko kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao wasiofanya kazi. Wamaratil ayyam, maskini ya Mungu, ndugu zangu wa Kiislamu, zikapita siku, zikapita siku. Wa idha babu rajul aidan, ndugu zangu, zikapita siku. Zilipopita siku, kama vile mlivyosikia huko mwanzo tuliwaeleza tukawaambia ya kwamba tilka alayam, hizi ni siku zinabadilika. Leo ni wewe, kesho ni mimi, leo ni yule, kesho ni huyu. Hali ikaanza kumbadilikia yule jamaa ambaye alimfukuza maskini fakiri asiyekuwa na chochote. Ilivyombadilikia ndugu zangu wa Kiislamu, mambo yakawa ni magumu, mambo yakawa ni mazito. Jamaa ilifikia hali ilibadilika mpaka akawa ombaomba, na yeye akawa ombaomba, kwa sababu haya mambo tunayajua. Kuna watu hata hapa nyumbani kwetu huwa tunakutana nao, unasikia mtu anakueleza, wallahi nikikueleza hali aliyokuwa nayo huyu, utajiri aliyokuwa nao huyu, huyu alikuwa hivi. Mwenyezi Mungu kishabadilisha mambo. Allahu akbar, Allah tukinge tusibadilishiwi kama alivyobadilishiwa waliotutangulia. Amina ya Rabb. Maisha yamebadilika, inabidi sasa yule jamaa ameanza kuombaomba mpaka alifikia kumwacha mke kwa ugumu wa maisha. Nakumbuka siku zile ambazo yule maskini alipokuja kuomba, mke akafungua mlango, mume anamuuliza nani yuko mlangoni, akamwambia ni muombaji anakuja kuomba. Mume akamfukuza na kumwambia maneno mabaya. Mke alisikitika, machozi yakamtoka kwa alivyoona mume wake anamfukuza yule maskini ambaye asiyejiweza. Hivyo Mwenyezi Mungu alibadilisha hali, jamaa akawaombaomba mpaka akafikia kumwacha yule mwanamke. Mwenyezi Mungu katika kubadilisha hali, yule maskini ambaye aliyekuwa ombaomba, Allah akambadilishia hali, hali ikaja kuwa nzuri, Akawa na yeye ni tajiri. Siku moja katika kupita pita akakutana na yule mwanamke. Yule mwanamke hakumjua, lakini yule bwana alimjua yule mwanamke ambaye aliyekuwa katika ile nyumba ya kwanza iliyomfukuza pindi alipoomba. Basi aliona kwamba hakuna wa kuoa ila itabidi nimuoe huyu huyu mwanamke ambaye niliona siku ile wakati nilipofukuzwa na kuondolewa mlangoni. Machozi yalimtoka, machozi yalimtoka, akalia. Alikosa tu la kufanya, lakini alionyesha imani yake. Albirru la yabla wadhambu la yunsa, i'mal ma shi kama tadinu tudanu. Albirru la yabla, wema hata ukiwa mdogo hauozi. Wadhambu la yunsa, na dhambi haisahauliki. I'mal ma shi, fanya unavyofanya wewe. Kama tadinu tudanun, kama ulivyotenda utatendewa. Ndugu zangu wa Kiislamu, akamuoa yule mwanamke. Maisha yote waliishi alificha siri yake. Yule mwanamke hakupata hata siku moja kumjua kama yule aliyemuoa ni yule jamaa ambaye aliyewahi kuja katika ujumba wake wa mwanzo kuomba akafukuzwa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa majaribio kwa mara nyingine tena. Akawa yule mama amemtayarishia mume wake chakula, alivyotaka tu kula akasikia mlango unagongwa, akamwambia katizame nani anayekuja kuomba. Yule mama akashtuka alivyomuona muombaji mlangoni, na maskini ya Mungu muombaji hakujua mlango ule alioingia ni wa nani, bali alivyokuja tu akajikuta amegonga katika mlango huo. Alafu tahamake anamuona mke wake yule wa mwanzo ndiye anayekuja kufungua mlango. Wote wakatazamana wakashtuka, lakini kule ndani sauti ikatoka inauliza, nani aliye mlangoni? Akajibiwa kwamba ni muombaji amekuja kuomba. Yule bwana hakusita, moja kwa moja alimwambia mkewe, chukua chakula chote hichi tulichotaka kula, mpe maskini huyo anayeomba, kwa sababu ninaijua shida na tabu niliyoipitia wakati nilipokuwa ombaomba. Mama ananyanyua chakula kumpelekea yule anayekuja kuomba, machozi yanamtoka, analia. Mume anamuuliza, mke wangu, inaona ajabu kuona unalia, inakuwaje hivi unalizwa na kuona kama tumekitoa chote ili nipunguze au vipi? Maskini ya Mungu, mke akamwambia, mimi sijalizwa na kuonekana kwamba wewe unakitoa chakula chote na kumpa yule maskini ombaomba. Kinachoniliza ni kwamba ninamwangalia yule aliyokuja kuomba, alikuwa mume wangu wa kwanza, halafu nikakumbuka kwamba ipo siku alikuja maskini ombaomba kuomba nyumbani kwetu, akamfukuza na kumwambia maneno mabaya. Hicho ndicho kinachoniliza, naikumbuka hali hiyo. Yule bana akamwambia, je, unanikumbuka na mimi? Yule mama akasema, hapana, mimi ndio yule ombaomba ambaye niliyokuja kuomba katika ule ujumba wako wa kwanza. Nilikufahamu na nikakujua, lakini we hukunifahamu. Na kama nilikuoa, nilitaka kulipiza wema ambao ulioutenda kwa kule tu kulia siku ile ambayo nilifukuzwa mbele ya mlango na kupigwa fimbo. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunarudi kule kule kwamba la tuhinu alfaqira, usije ukamdharau maskini au fakiri. La'allaka an tarka'a yawman wallahu qad rafa'ahu, yani huenda ukaja kujikutana kwamba siku moja umekwenda kumsujudia wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amemuinua.
Mimi nadhani kwamba khairul kalami ma qalla wa dalla, maneno mazuri ndugu zangu ni yale ambayo madogo na akawa na akaeleweka. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haya niliyofikisha hapa, Mwenyezi Mungu ajalie yawe ni dawa katika nafsi yangu, kadhalika na nafsi zenu, kadhalika Mungu aniongoze mimi pamoja na nyinyi. Kama kuna yale makosa niliyofanya, basi haya yatakuwa yametokana na mimi pamoja na shaitani, na kama ni mazuri yatakuwa yametokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Sheikh Ahmad, jazakumullahu khairan kwa msafara huu ambao umefahamika kwa ulivyotuanzia kwanza kufasiri kibri kama alivyokifasiri mwenyewe Al-Mustafa Muhammad Salama, na kurekebisha ufahamu wetu ambao wengi miongoni mwetu tunao, kama vile wengi miongoni mwa masahaba walikuwa nao. Lakini katika lile ya mengi ambayo yamezungumzwa ni kwamba tujitahidi sana kujitathmini sana, kujitafakari, iwe ni kwa akwali zetu na afaali zetu, yaani iwe ni kwa maneno yetu, ima kauli zetu tunazotamka, ima hata kwa vitendo vyetu tunavyofanya, ni vipi tutajitenga mbali na maradhi haya na madhara sana makubwa haya ambayo yamezidi kuzichafua jamii, yamezidi kuzichafua iwe ni familia, yamezidi kuchafua nafsi zetu za kila wahusika. Kwa hivyo tuzidi kumwomba Allah kwa huruma wake na utukufu wake atutenge mbali sana na maradhi haya ya nafsi, maradhi haya ya nyoyo, maradhi haya ya fahamu, maradhi haya ya akhlaq, na kwa huruma wake Allah azidi kututhibitisha na kutuimarisha kwenye dini yake na taa yake, iwe ni kwa kauli, vitendo, hisia na fahamu, kwa ufahamu ule ule aliouruzuku masahaba, tabiina na tabi tabiin, kwa utukufu wake Allah ya dhal jalali wal ikram. Naam, kabla ya kwa wale ambao watakuwa huenda wana baadhi ya taarifa za kutoa, ima kuna baadhi ya masuala ambayo watakuwa nayo, inshallah mnaweza mkajitayarisha, lakini kabla ya hapo tutamkaribisha kwanza Sheikh Ahmad ili inshallah aweze kutupa taarifa yake kwa mada hii ambayo kipenzi chetu Sheikh Zubair ameweza kutufikisha. Naam, Sheikh Ahmad, pale tafadhali mashkura.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sina mengi ya kuongeza isipokuwa ni kumshukuru shekhe wetu, mwalimu wetu Sheikh Zuberi kwa mada hii nzuri sana. Mashallah, alikuwa anazungumza na mimi nilikuwa niko naandika andika hapa ambayo naweza nikayazingatia, na nimezingatia sana mambo mawili ambalo ni alama za kibri. Tumeshaelewa, katufahamisha kibri ni nini. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atulinde sana na maradhi haya, maana ni maradhi mabaya sana. Lakini pa kusisitiza zaidi ni hapa aliposema kuhusu alama, kwa sababu unaweza kuwa na kibri hujijui kama una kibri, na watu wengi tunacho kibri ndani, lakini hatujijui kama tuna kibri. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuzingatia hizi alama ambazo amezungumza kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kila mmoja tuzingatie, tujitizame kwamba dalili hizi, alama hizi tunazo, ili tusije kuingia katika maradhi haya mabaya ya kibri. Hii hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba kibri kadefine, yani kaonesha ni batarul haqi na ghamtu nnas, ni ile mtu kwao na kupinga pinga haki. Umeshaelewa, umeshaambiwa haki, Mwenyezi Mungu kasema nini, lakini wewe unakuwa ni mwenye kupinga. Alafu ghamtu nnas ile kuihtiqar, yani kuwa dharau dharau watu na kujiona kama wewe ndio uko juu. Hizi ni alama mbili ambazo ndio tuzingatie zaidi. Hawa kina Firaun wameingia kwa sababu sana ni hii, alichukua yeye, alikuwa na vyote viwili, haki alikuwa anaipinga na vile vile alikuwa anadharau watu. Sasa mimi na wewe tujitizame kwamba hii, je, tuna batarul haqi? Naam, kuna baadhi ya watu watasikia haki, utamfahamisha Mwenyezi Mungu amesema hivi, Mtume sallam kasema hivi, lakini unaweza kupata majibu, maana tutolee tuendelee haya bana, kwani wewe ndio mwenye kujua zaidi au wewe ndio mwenye shekh zaidi au mwenye ndio imani zaidi? Yani tuna hizo tabia za kupinga haki kwa matamshi tena kabisa, yanakuwa sio vizuri. Kama ni jambo ambalo umefahamishwa na ibada fulani huifanyi au hujafikia kuifanya, ni vizuri kusema alhamdulillah, tunashukuru na naomba Mwenyezi Mungu anijalie niweze kutekeleza ibada hii au niweze kuacha jambo fulani. Hii inapendeza kuliko wewe kuipinga tu bana, haya ni tuondolee hayo mambo. Kwa hiyo tabia kama hizo zipo katika jamii, wanawake, wanaume vile vile tunazo tabia kama hii. Kwa hiyo tuwe wepesi tunaposikia haki ambayo tumeletewa kwa dalili, Hata kama haujayatekeleza yale, basi sema insha Allah, na muomba Mwenyezi Mungu anijalie niyatekeleze au niyaache jambo fulani, ili usiwi katika ile ya kupinga haki ukaja kuingia katika miongoni mwa watu wenye kibri. Ama dalili nyingine ni ghamtu nnas, ihtiqar nnas, yani kuwa na despising people, yani kudharau. Allahu akbar. Hapa twende sasa na reality, ndugu zangu. Kudharau, kuona kwamba wewe ndio uko juu na zaidi. Haya, kama alivyosema mmoja wanazuoni kwamba man raa annahu khairun min ghairihi faqad istakbara, yule mwenye kujiona kwamba yeye ni bora kuliko wengine, basi huyo amekuwa na takabur na kiburi. Ukijiona wewe ni bora, kabila lako ni bora kuliko makabila ya wengine, umeingia katika kiburi. Ukijiona wewe mashallah una mali kuliko wengine, umeingia katika mkumbo wa kiburi. Ukijiona wewe rangi yako ndiyo bora kuliko wengine, umeingia katika kiburi. Ukijiona wewe na elimu ukajifaharisha na elimu yako kuliko wengine, umeingia kwenye kiburi. Hata ukijiona wewe ndio mwenye imani mashallah na nini kuliko wengine, umeingia katika kiburi. Hivi ni vitu vya lazima tu tunajichunguza sana. Tunaposikia mada kama hii usema no, mimi sina kiburi. La, zingatia hasa dalili hii, je, ninayo? Kwa sababu katika jamii zipo kujiona kwamba kabila fulani ndiyo kabila bora. Sisi tumetoka kwa Burundi, Marwanda, manini, ziko kabila ziliuana mamia na mamilioni na maelfu ya watu kwa sababu kabila hii ndiyo bora kuliko kabila hii. Allahu akbar! Umeingia katika istikbar, umeingia katika kibri, na ni vitu maarufu sana hivyo. Kwa hiyo lazima tujichanguze, tutazama reality yako, na vile vile katika kabila vile vile au rangi. Kwa sisi hapa tuko Ulaya, nafikiri tunajijua sana vizuri, maana ukweli lazima tuuseme, eh? Tuko msikitini, dini moja, Uislamu mmoja, msikiti mmoja, kibla yetu moja, swala zetu tunaswali, lakini humo humo msikitini mtoto wa Kipakistani Muislamu hawezi kuolewa au kuoa mtoto wa Muindia Muislamu. Nini? Kwa sababu kuna watu wa kabila hizi mbili hazielewanagi. Mbangladesh hawezi kuolewa sijui na Mpakistani kwa sababu hawa wana asili file fulani. Au mtoto wa Kisomali hawezi kuolewa na mtoto asiokuwa Kisomali Muislamu kwa sababu sisi hapana. Au mtoto wa Kizanzibari wa Kiarabu hawezi kuolewa na mtoto wa Mswahili mweusi kwa sababu hapana, sisi ni Wazanzibari au sisi ni Waarabu. Tabia hizo tunazo. Hali kadhalika mtoto wa Kirundi sijui mwenye kabila fulani la Kitusi hawezi kuolewa na kabila fulani la Kihutu kwa sababu sisi ndio watu wazuri, sio dini. Vitu kama hivyo tunavyo, maradhi kama haya tunayo katika Uislamu. Man raa annahu khairun min ghairihi, wewe ukijiona kama ndio bora kuliko wengine, basi unaingia katika ule ule mkumbo wa Ibilisi alipoulizwa na Mwenyezi Mungu, kwa nini ulikataa kusujudu? Alisema ana khairun minhu, mimi siwezi kumsujudia huyu kwa sababu mimi ni bora kuliko yeye. Khalaqtani min nar, uliniumba mimi kwa moto, wa khalaqtahu min tin, yeye umemuumba kwa udongo, kwa hiyo mimi ni bora kuliko yeye. Maradhi hayo hayo yalianzwa na Ibilisi, yanaingia yatasalla mpaka kwetu, mpaka leo tunazo tabia hivi. Ni vitu vichafu sana, iwe ni kabila, iwe ni mali, iwe ni rangi, iwe ni elimu, iwe ni imani. Subhanallah, hivi ni neema katika neema za Mwenyezi Mungu kakujalia wewe. Sasa wewe umepewa neema hiyo, alafu unaona wewe ndio uko bora, hali ya kuwa Mungu ndio kakupa hizo neema. Na anasema Mwenyezi Mungu, wama bikum min ni'matin famin Allah, neema yoyote ambayo mtakuwa nayo ya uzuri, ya urangi, ya usijui nini, ya elimu, si ya nini, vyote vimetokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Maradhi haya ndugu zangu tunayo katika jamii. Kwa hiyo tujitahidi sana, tuombe Mwenyezi Mungu atuondoe katika ujinga huu uliokuwa mkubwa, hasa katika mambo ya ndoa. Inshallah tutafikia kwenye mada za ndoa katika mipango ambayo tunayo inshallah ya jamii, tutafikia kwenye mada za ndoa na kutizama ikhtiyari, nimchague nani au mwenza wangu. Hapa maradhi yako mengi, tuna ripoti nyingi katika jamii, watoto wanaoana kwa sababu hey, huyu ni kabila lake ndio maana, lakini after 6 months watoto hawako incompatible kabisa, hawaei sawa sawa. Yet Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia Idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akiwajieni yule ambaye umemwona ni Muislamu, mmeridhika na dini yake ya Uislamu na tabia zake nzuri za Kiislamu, basi huyo fazawijuhu, muozesheni, mpeni mke au mpeni mume huyo, kwa sababu ya vigezo hivi viwili, dini na akhlaq, dini na tabia. Allahu akbar. Kisa maarufu ni sikawii sana, tukilete hapa. Ilitokea Abu Dharr. Abu Dharr mmoja katika masahaba wakubwa, alikuja siku moja kwa Mtume, alimnyanyasa na kumdharau fanya kazi mtu mmoja, akamwambia maneno mabaya, akamwambia yabna sauda, subhanallah, yani wewe mtoto mweusi, katika riwaya yabna al-ajami, wewe mtoto wa mgeni. Yani ilikuwa wale watu weusi si wa Habasha ndio walikuwa watumwa, walikuwa wakidharauliwa katika jamii. Sasa Abu Dharr kisha ingia katika Uislamu, huyu alienda akaenda kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomnyanyasa, kanyanyasa huyu, anamwambia tusi kubwa kama hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimta Abu Dharr akamwambia, ayartahu bi ummi, umemtukana huyu, umemdhalilisha kwa mama yake. Akamwambia, innaka mruun fika jahiliya, hakika wewe ni mtu ambaye bado ungali na chembe chembe za ujinga za ujahilia. Uislamu umekuja kutunyanyua, kutupa iza, kutoa kwenye ujinga wa jahilia, unatupeleka katika uelewa kwamba huu ni mwanadamu mwenzangu, huyu ni ameumbwa na Mwenyezi Mungu, kaniumbwa na mimi pamoja. Alimwambia wewe bado ungali na ujinga wa ujahilia, bado na chembe chembe za ujahilia. Akamwambia ikhwanukum khawalukum ja'alahumullahu tahta aydikum, hawa wafanyakazi wenu, hawa waslave, hawa watumwa, hawa ni wafanyakazi wenu, ni watumwa wenu, Mwenyezi Mungu amewaweka chini ya mikono yenu ili muwalinde. Allahu Akbar. Mle kile mnachokula, mwalishe kile mnachokula na mwavike kile mnachokivika. Toka siku hiyo Abu Dharr alikuwa akinunua nguo, basi ile atakayovaa ndo ile ile atampa ule mtumishi wake, kwa sababu aliona kumbe bado mimi na Uislamu wangu bado ningali na uchafu wa jahilia. Sasa darsa hili la kibri, ndugu zangu, ni darsa kubwa sana. Tujichunguze na kumwomba Mwenyezi Mungu tuachane na tabia chafu chafu chafu, kujiona kama wewe ndio mwenye elimu. Hata miongoni mwa mashekhe wao, shekhe huyu anamdharau shekhe mwingine eti kwa sababu tu ana elimu zaidi yake. Allahu Akbar, ujinga gani huu? Sasa ujinga utafika mpaka kwa mashekhe ambao wanakisoma hicho kitabu cha Mwenyezi Mungu kinachokwambia fawqa kulli dhi ilmin alim, juu ya kila mjuzi kuna mjuzi. Ule elimu Mungu amekupa wewe, angeweza kumpa huyu akampa huyu akampa huyu. Sasa kuliko kuona kwamba hii ni neema Mwenyezi Mungu kanipa mimi na lazima niwe humble, niwe chini, nijidhalilishe kabisa, niwe kama watu wengine, alafu ukaona mimi ndio mwenye elimu, mimi ndio hivi. La, hata imani yako wewe useme mimi ndio mwenye imani, azifu kama wewe umeshapewa tiketi na visa ya kuingia peponi. Mimi ndio mwenye mali, mimi ndio mwenye kabila, kabila langu nzuri, rangi yangu nzuri, sijui nini. Hata katika kwa kina mama vitu kama hivi vipo, mimi mzuri kuliko huyu kuliko huyu. Yote hii ni ujinga, ni katika khisla min khisala jahilia. Hivi ni uchafu katika miongoni mwa uchafu wa jahilia. Mwenyezi Mungu atunusuru na jambo hili, wallahu a'lam.
Naam, jazakumullahu khairan Sheikh Ahmad kwa taaliki hiyo, na hususan kuzidi kutukumbusha tafsiri yenyewe ya neno hili kibri. Ni mtu kuipinga haki unapokumbushwa. Allah kasema, Mtume kasema, wewe unakwenda na matamanio yako. Na huko Allah amezidi kutusisitizia kwamba wama kana limuminin wala muminatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim, kamwe haiwezi kupatikana kwa muumini wa kiume na muumini wa kike pindi Allah na mtume wake watakuwa tayari amekisha amua amri mahukumu yoyote, akawa na utashi wa kufanya kinyume na yale aliyoyasema Allah na aliyosema mtume. Basi tutakapojikuta katika hali kama hii, ni kwamba tutakuwa kwa njia moja ama nyingine tumeingia katika hali ya kibri. Allah azidi kutulinda na kibri. Na pia imekwenda kwenye kibri ni mtu kuwadharau watu, kujiona kwamba wewe ni bora kuliko mwingine, lakini hata hivyo vidole vyako tu vyenyewe vitano vimekudhihirishia kwamba huna cha kujiona bora. Kwa nini vidole vyako vyote haviko sawa?
kuonyesha kwamba kwa hili ambalo wewe utajiona bora, basi kuna bora zaidi kuliko wewe kuhusu hili. Lakini kwa ile neema ambayo Allah atakuwa amemneemesha mja wake, jitahidi sana jicho lako liwe kila siku lenye kumtakia kheri, na uzidi kumuomba Allah jicho lako liwe lenye kuona kheri, moyo wako ni kufikiria kheri, na kila kiungo chako cha dhahiri na siri ukihusishe katika kheri kuhusu neema ambazo Allah anazowatumikia waja wake kwa huruma wake yeye Arhamar Rahimin. Naam, inshallah kwa yoyote yule ambaye ana swala lake anaweza akaandika, ima ukafungua maiki yako inshallah, ili tuweze kujitahidi kumanage time, tusicheleweshe sana kusali salatul asr. Kwa hivyo inshallah kwa mwenye ana swala lake anaweza akauliza. Tuwe na uwazi wa kuuliza, wala tusiwe na hofu, kwa sababu haya ni madhara ambayo sote tunayo. Inshallah. Hajati Mgwagwa, karibu. Ungefungua maiki yako Hajati Mgwagwa. Bado maiki yako inafungwa kama uko unasema. Bado ungalifungua maiki yako Hajati Mgwagwa. Shabadi anaomba unaweza ukamfungulia huko maiki yake.
Naam, sorry, naam.
Hajati Mgwagwa yeye.
Yeah, tafadhal, tafadhal.
Naam, naam.
Karibu Hajati tayari.
Naam.
Jazakallahu heri, shukran sana Sheikh Hassan. Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Karibu Hajati.
Asante. Barakallahu fikum mkwe wangu, mpenzi wangu Sheikh Zuberi kwa darsa lizuri la kusisimua nyoyo zetu kwa wale watakaojaliwa kusikia na kuyafanyia kazi na kubadilika biiznillah. Tunashukuru kwa mara nyingine tena kwa darsa la pili mlolongo ule ule wa last week na leo nikisema alhamdulillah kwa kujaliwa kudiriki. Naam, nimesikia darsa mwanzo mpaka mwisho. Yote haya ni maisha tunayoishi binafsi, na mimi ni mwanadamu, na haya na hadithi zilikuja ni kutuonya sisi na kutufariji pia. Swali langu linakuja Sheikh Zuberi. Kuna nitasema kimjini ili nieleweke. Kuna ile msemo nakumbuka bibi yangu wala mrehemu mama wangu katika kaburi lake alikuwa akituambia hilo neno, na ukilifafanua hata kwenye dini kwa mwe wasomi mtanielewesha na mtanikosoa. Alikuwa anasema hivi Mkirundi, Mwenyezi Mungu, wazazi tunazaa, ila Mwenyezi Mungu ndo anaumba. Hiyo inaendea kumakadara. Je, kiburi, dharau yote kisi Sheikh Zuberi ameongea hapa. Je, tumeumbwa nayo? Tumeumbwa nayo tayari. Umeshasikia kwenye darsa, kumbe ukifanya hivi ni dharau, ni kiburi. Tunavaga sipere, magari na kadhalika. Yote Sheikh Zuberi ameamaliza, siwezi kuyarudia himo. Je, na hiyo hadithi inakuja au na hiyo msemo unakuja kuwa Mwenyezi Mungu anaumba tayari ashatukadiria tabia zetu mpaka kufa kwetu. Sasa je, hicho kiburi mtu ukiwa nacho inakuwa umeumbwa nacho, umezaliwa nacho kwenye familia, wenda umemlisi babu, babu wa babu, bibi, shangazi na kadhalika. Kama gisi mtu anasemaga mtu amejizaa, fulani amejizaa. Sheikh Zuberi umeasema ule mtu ana sura mbaya, ule ana tabia mbaya, na sauti na hiji, mtu anajizaaga. Sasa je, hapo je, tumeumbwa na Mwenyezi Mungu hivyo au inakuwa ni ukoa? Barakallahu fikum, sio kama mmenielewa swali langu, nitalirejea ikiwa mkunielewa.
Naam, jazakillahu khair Hajati Mgwagwa kwa swala lako. Nafikiri swala lako litakuwa limefahamika. Sijui kama Sheikh Zuberi atakuwa yupo hadhiri inshallah aweze kujibu swala lako. Yaani kama ulivyosema ni kwamba kuna yale ambayo mtu unakuwa tayari ndio ni makadara Allah tayari ameshakukadiria wewe utakuwa ni je, na kibri mtu anakuwa tayari yeye amezaliwa ameumbwa tayari anacho, ikiwa kama kitakuwa kimejitokeza, japo kwa ile mifano tofauti ambayo Sheikh Zuberi alikuwa amezungumza hapo. Naam, hebu nitazame kama namuona bado yupo. Naam, Sheikh Zuberi, iwapo kama utakuwa hadhir unaweza ukajibu Jibu hilo swala la Hajati Mgwagwa inshallah. Ima kama bado Sheikh Ahmad, kama una taarifa yoyote kwa swala hilo inshallah unaweza ukatunufaisha nalo inshallah. Tukimsubiri Sheikh Zubair ajitokeze.
Sijui nafikiri yupo na
Naona yupo lakini ndio bado hajafungua. Anasema maiki yake imefungwa, namfungulie maiki.
Ngoja namfungulia.
Namsubiri Sheikh.
Fungua sasa Shekhe.
Naam, maiki ilikuwa imefungwa ndio maana kidogo.
Karibu.
Ni kwamba nimesikia swali la Bibi Aisha, nimelisikia vizuri. Sasa tukiingia huko, tuko tunaingia katika mlango wa tauhidi, tutakuja kuwafanya watu kwamba ndio yale yale mtu atakuja kusema kwamba mi nimeumbwa tu nikajikuta tu kama swagi na swali. Sasa kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndo ameshanikadiria hivyo kwamba nisiswali. Hapana, tusiingie huko. Wewe sasa, cha muhimu baada ya kuwa tuchukue kama inawezekana kwamba bwana huyu na babu yake alikuwa na kiburi. Sasa wewe ni kusema kama babu yako alikuwa na kiburi, manake ule ni ujinga alikuwa nao. Sasa wewe japokuwa utakuwa ulizaliwa na kile kiburi kutoka katika ukoo, inakubidi utoke katika kile kiburi, kwa sababu wako watu wengi hata zama za jahilia walijikutana kwamba wamezaliwa katika hali fulani ambao waliirithi kwa babu zao, na ndio kwa maana baadhi ya watu wengi walitaka kukosa kuamini kwa sababu ya yale ambao waliokuta kwa babu zao waliozaliwa ndanimo. Sasa kumbe wewe ni kujua sasa tayari mimi nimeisikia haki, nimesikia kwamba hichi ndio kiburi, kiburi kiko hivi, kumbe nina haki ya mimi kuachana nacho, japokuwa inasemekana kwamba babu yake naye alikuwa na kiburi hivyo hivyo. Huyo manake ni babu yake mtupu amejizaa, ni baba yake mtupu amejizaa. Hauwezi kuendelea kuwa hivyo eti kisa naweza kuwa nimezaliwa hivi ndivyo nilivyo. Kumbe inakubidi kama mwanadamu umepewa akili na umelinganiwa, inabidi uache insha Allah, billahi tawfik.
Naam, jazakumullahu khair Sheikh kwa ufafanuzi wetu. Nafikiri Hajati Mgwagwa utakuwa umefahamu Sheikh alivyothibitisha kwa hilo. Mtu sichukulia kwamba hili ninalolifanya ni asili katika ukoo, ila baada ya kuwa mtu umekwisha jua haki na ndio ujilinde sasa kubaki katika kile kitu, kuiacha kuipata haki baada ya kuambiwa na baada ya kuijua, kwa sababu mtu unasema kwamba hivi ndivyo walivyokuwa babu zetu na mimi ndio ninaendelea katika mkumbo. Kwa hivyo inshallah ni uzuri mtu kuweza kubadilika baada ya kuwa mtu ameshaijua haki. Na uzuri ni kwamba tukumbuke, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, kwa kila jambo letu la maisha tuwaendee kila siku wajuzi kuwauliza iwapo sisi hatujui, na Allah atakuwa ni mwenye kutufungulia na kuzidi kuthibitika kwenye dini yake na toa yake. Na pia tukumbuke Al-Mustafa Muhammad Salama alipokuwa sana kila subhi katika adhkari zake sabah, akizidi kumwomba Allah, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amala mutaqabbalan. Yani tayari alikuwa akianza akimwomba Allah, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an, yani Allah ninakuomba uniruzuku elimu yenye manufaa. Ni kwamba ukumbuke huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam man istawa yaumahu fahuwa mahbun, ambaye siku zake mbili zitalingana katika amali njema, basi huyu ni mahbuni, yani ni hizeluza. Sasa iwapo huyu ambaye ni amali siku zake mbili zimefanana katika amali zake, iwapo huyu atakuwa ni luza, vipi kwa yule ambaye atakuwa amemkosa Allah, atakuwa alikuwa na mapungufu fulani katika amali zake na katika majukumu yake kuhusu hukumu za Allah na mafunzo sahihi ya Mustafa Muhammad sallam. Kwa hivyo inshallah tujitahidi, tutakapokuwa tumeijua haki tuweze kuifanyia kazi na kuiendea. Karibu tena wakati Mgwagwa, naona bado hujajibu.
Naam. Naam, nimeridhika. Barakallahu fikum Sheikh Zuberi. Nilikuwa nataka niongezee hapo kidogo. Nini maana ya hulka ya mtu, hulka ya mtu na kiburi?
Naam, karibu.
Je, ni vitu viwili tofauti? Barakallahu fikum.
Naam, jazakallahu khairan.
Sisi tutasema kama ni vitu vili tofauti, almuhimu tu mtu ajisikie tu kwamba tumeshapata maana ya kibri ni nini. Sawa, ni kupinga haki. Mtu upinge haki useme eti ni hulka yangu, upinge haki kweli? Upinge haki useme eti ni hulka yangu. Wala mtu hanaga hulka kusema kama mimi nimeumbwaga na hulka ya kupinga haki.
Vitu viwili tofauti. Kama una hulka yako mbaya ya kupinga haki, ni kiburi hicho, alafu ukawadharau watu. Juu mtu hawezi kuwa na hulka ya kuwadharau watu. Ni tabia tu ambayo atakuwa yuko nayo na inalazimika kuacha.
Na hapo hapo nimalizie, Sheikh Zuberi. Je, na kiburi ni ukafiri na upelekea mtu kuwa kafiri?
Sio ukafiri, sio ukafiri, ni dhambi.
Ni dhambi, ni kutubu na kuiacha.
Ni dhambi, sio ukafiri. Ni kutubu tu na kuiacha, haiwezi kumpelekea mtu kuingia katika ukafiri.
Barakallahu fikum.
Ila sasa kuna kiburi ambacho kinachompelekea mtu kuingia katika ukafiri, kile kiburi cha kupinga haki.
Naam.
Mungu kasema ukaipinga, huyo ni ukafiri. Sasa nadhani hilo limeeleweka.
Kuwa kanyamaza atakuwa kafahamu. Jazakumullahu khairan. Naam, amejibu naam huko kwenye chat ya kwamba kafahamu. Naam, inshallah mlango bado uko wazi kwa mwenye suala, kwa mwenye taaliki, mwenye marekebisho kwa mada ambayo inaweza kuwa imezungumza. Inshallah mnaweza mkafungua maiki zenu kwa kusaidia. Ima hata kuna yule ambaye anaweza kuwa na experience yake yeye mwenyewe binafsi ya ufahamu wake aliokuwa nao kuhusu ile neno kibri, na baada ya leo Sheikh Zuberi kutupa ufahamu ambao tunawajibika kuwa nao, akachangia inshallah katika hilo lake inshallah. Naam, naona Sheikh Mali huko ameuliza tena, japo Sheikh Zuberi atakuwa tayari kashazungumza na Sheikh Ahmad kagusia, lakini huenda kwa faida mnaweza mkalikariri tena, nini sababu na dawa za kibri?
Nini
Asbabu kibri, yani sababu ya kibri na ilaji. Nini sababu, yani nini sababu za kibri zinazompelekea mtu kuwa na kibri na pia ilaji, yani hata kama mtu atakuwa ni mpinga haki.
sababu za kiburi? Nafikiri kama mtu amemsikiliza vizuri Sheikh Ahmad ameziweka wazi. Sababu za kiburi ni kule mtu kujiona yeye ni bora kuliko mwingine, kupewa tu cheo kwa mfano, yani ndio sababu kubwa tu, kupewa tu cheo ukajiona we ni bora kuliko wengine, kupewa uzuri ukajiona we ni bora kuliko wengine, kupewa mali ukajiona, maana kule tu kujiona kama mimi ni bora kuliko wengine ndio miongoni mwa sababu ya kiburi. Na madawa ya kutibu sasa kile kiburi ni wewe kuacha kwamba Mwenyezi Mungu amekataza hilo ukaacha, ndo dawa. Au samani kidogo nimpe dawa nyingine. Bimaana mtu ukishajiona kama wewe uko na kiburi, bana, hichi kiburi naweza nikajitahidi kufanya aje? Unaweza ukajitahidi kunani, unaingia chooni, unakoropa chooni, unafagia, unazoa vimaji mumsinge, unamwaga, yaani unafanya vile vitu wenyewe wewe unaona kama vile hivi mimi siwezi kabisa kufanya hivi, vifanye hawa, unafanya. Ukimkuta mtumishi wako yuko anakosha vyombo, unaweza ukamsaidia. Hizo ni dawa za mtu kuanza kujifunza jinsi anaweza akaacha kiburi. Ikitokea kwamba unasema acha kwanza ndio nikakorope chooni, yaani wewe unajisikia nikakorope chooni, basi hizo ni moja katika dawa ambazo mtu unaweza kutumia zikakusaidia.
Naam, jazakumullahu khairan. Naam, yaani kwa hilo Sheikh amesisitizia hapo, iwapo kama wewe ni hivyo unaweza kusaidia katika hali ya kupiga deki bwana, ukasafishe msalani utakapoona umefanya. Yaani kibri, jitahidi kufanya lile jambo ambalo nafsi yako yenyewe inaona kama ni udhalili wewe kufanya hilo. Utakapokuwa umejiona nafsi yako ni katika hali ya kudhalilika, basi moja kwa moja utakuwa ni mwenye kujigatua na ile hali ya kujiona bora kuliko wengine, ima kujiona kwamba wewe una thamani kuliko wengine, ima kujiona kwamba wewe ndiye unastahiki hilo ambalo huya mwenzio alionalo kuliko yeye kuwa nalo, ima hata ifikie alikose na mlikose wote, ambayo itapelekea hata katika ile hali ya huzuni. Naam, Sheikh Msema, karibu, naona ulikuwa umefungua maiki yako. Naam, Sheikh Amuri, inshallah unaweza kufungua maiki yako. Kama na wewe haifunguki, andika huko kwenye message ile Sheikh Ahmad akufungulie inshallah.
Nimeshafungua.
Ya Sheikh Msema.
Naam.
Naam, naam.
Karibu.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Karibu Sheikh.
Asante, asante. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kuwashukuru mashehe zetu na kwa mada ambayo wameleta. Nafikiri kibri kwa mapana imezungumza na Sheikh Zuberi, alhamdulillah. Sheikh Ahmad akaja akatia nyundo, yaani hauwezi ukaimaliza kibri. Labda tu tuangalie kwa upande mwingine, yawezekana mtu anakuwa hajijui kama ana kibri, alafu wale wanaomtazama ndio wanamuona huyu ana kibri. Sasa labda dawa ianzie hapo. Inawezekana hajui kama ana kibri, yeye anajua anachokisema kiko right, kwamba atakaloliona yeye basi na mtu lazima aliangalie, atakavyojinyanyua yeye lazima mtu ajinyanyua. Anahisi kwamba hajui kama ni kibri, labda hiyo elimu hawana. Wapo jamaa katika miongoni mwa jamaa, kuna mtu nakumbuka, Mwenyezi Mungu amsame, alisema yeye hawezi kuswali msikiti wowote wa Bujumbura zaidi ya Markaz, kwamba hakuna mwenye elimu ya kumswali. Sasa labda anahisi kwamba yeye kwa elimu yake anaweza kama amepatia, lakini hahisi kama ni kibri. Labda wale wanamzungua wasema jamaa na kibri huyu, jamaa na kibri huyu. Sasa labda wale ambao wanazungumza hayo au wanajikweza, bwana hicho ni kibri, dawa ya kibri 1 2 3, kama Sheikh Zuberi ameshafafanua hapo. Wewe ukimwona mtu ana kibri lakini hahisi kama ana kibri, basi maana nenda kakorope kwanza chooni kwanza, hicho kibri chako akipelekee kule, sisi kibri. Nafikiri ni hayo tu mashauri, tukiongea mengi hapo tutaharibu. Tayari Sheikh Zuberi ameongea, Sheikh Ahmad amepiga nyundo, ya kifaya yakfi yani. Alhamdulillah. Jazakallah khair yani.
Barakallahu fika ya Sheikh Husema. Hebu tujiulize jamaa, hivi kwa kweli amezungumza pointi nzuri, lakini tujiulize, hivi kuna mtu anaweza kuwa na mmoja katika hizi tabia, aidha ya kupinga haki au ya kujiona kwa uzuri wake, kwa mali yake, kwa kabila lake, kwa rangi yake, kwa elimu yake, kwa imani yake, alafu asijijui kabisa kama mimi ninajifaharisha kwenye jambo fulani. Yawezekana hivyo, akaona tu ni sawa. Ukiona wewe ni mzuri kuliko wengine, lazima kuna tabia utazodhihirisha na kuonyesha kama wewe ni mzuri kuliko wengine, au kuna kauli utatamka, au ukijiona wewe kabila lako ndio bora, kuna vitendo fulani vitaonesha kama unaonesha kabila yako kama ndio bora, au kuna matamshi unaweza kuyatamka. Kwa hiyo mimi naamini kama wanajua kama anajifaharisha, labda anaweza kuwa hajui kama je, hii ni katika ile kibri ambacho kimezungumzwa katika dini. Nafikiri ndio panaanza kuwa point hapo Sheikh Msema, pengine kwa ufahamu wangu wa swali lako.
Naam, sadakta. Naam, kuna mifano hapa,
Lakini anajijua kama mimi najifakharisha kwa elimu yangu. Kama huyo anasema mimi siwezi kusali kwa mpaka msikiti fulani kwa sababu hakuna shekhe wowote kule anaweza akanisalisha mimi kwa sababu ana elimu ndogo kuliko mimi. Automatically anajua kama mimi nimejiweka juu ya mashekhe wote wa misikiti yote isipokuwa msikiti kadhaa. Sasa huyu lazima akumbushwe tu, lakini hilo si miongoni mwa zile kibri zinazozungumza katika dini, lakini anajua kwamba amejifaharisha kwenye jambo kama hilo. Naam, Allahu aalam.
naam, ni kweli, ni sahihi kabisa uyasemayo, na nakumbuka kuna kisa kimoja kilitokea. Kuna miongoni mwa hao wenye kibri alitoka na panga akajifakharisha kwamba mimi hamna mtu atakayenichezea hapa, mnanijua mimi ni nani? Basi alitokea mtoto mdogo tu alimwambia tu, nitatumia kwa lugha ya Kiarabu, akamwambia anta maniyi wa ana maniyi, fanya unavyotaka kufanya.
Naam, sah sah. Kuna tabia kweli ndugu zangu zipo katika jamii, nchi mbalimbali. Wale wametembelea tembelea baadhi ya nchi, kuna tabia za Waislamu kunyanyasa watu wenye wageni. Mfano wametoka nchi fulani, wahamiaji tunavyosema, wakanyanyasika kwa sababu ya ile kabila lao au nchi yao. Zipo sehemu ambao unafika, na tabia hizi nimeziona baadhi ya nchi za jirani zinasema hao ni Wanamulenge, wanawadhalilisha wengine kwa sababu ya ule kabila lao kwamba hao ni wahamiaji, kwa hiyo na sisi ni bora. Utadhani kama wenyewe mtu aliumbwa na Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Rabbi, naomba unifanye mimi niwe kabila fulani, niwe rangi fulani, niwe nchi fulani, kuwanyanyasa wageni. Na hiyo ni mambo mengi maarufu sana katika nchi zipo. Hata Warabuni wale walioishi Warabuni wanakuwa wanakumbuka katika kipindi cha zamani, hiyo miaka ya vita ya Somali, Wa Somalia walikuwa wakikimbilia nchi za Gulf, wasi wale walikuwa wananyanyasika sana kiasi kwamba wanawekwa sehemu mbali kabisa huko, yani hali ya kuwa ni Waislamu kama wengine, yani hawapi ile hadhi kabisa sawa sawa, walikuwa wakiwaita mpaka wa biduni jinsia, yani watu wameishi hapo hawana jinsia yoyote, hawana nationality yoyote. Vitu kama hivi vya kunyanyasa watu wengine, hivi ndio tunarudi katika Uislamu, vinaingia katika ile kibri na khuyala na kujiona ujbe na nini, vyote vinaingia pamoja katika masala hayo, japokuwa kuna ikhtilafu kidogo katika tafsiri zake na nini. Hizi katika nchi mbalimbali za Arabuni, hata nchi za jirani za Afrika, Burundi utaona Nasas watu wa Kongo, utaona Tanzania sijui wale Wanyamulenge na wanaitwa hivyo wao Wanyamulenge. Yani tena unaenda msikitini maswali pamoja, unasoma Qur'ani pamoja. Sehemu za jirani za kwani hivyo hivyo, ukienda Kongo watakunyanyasa sijui hao watu wa fulani, hao nchi za fulani hao. Yani vitu kama hivi, Uislamu umekuja kusafisha uchafu kama huyu, maradhi kama haya. Unapokuwa Muislamu, jaribu kujitoa katika uchafu kama huyu ambao Mtume amesema hii ni ujahilia, ni vitu vya ujahilia, yani ujinga ule wa zamani. Uislamu umekuja kutuletea msawaa, yani kutua sawa sawa, watu wote wako sawa. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Mungu akatia kabisa tangazo vizuri. Ametuumba tofauti, kabila tofauti, lugha tofauti na nini, tumekaa nchi mbalimbali, huyu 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 huyu, lakini mbora wenu sio mwenye kabila, sio mwenye mali, sio mwenye elimu, sio mwenye hivi, ni yule mwenye takwa. Bas, ndiyo standard, ndio kipimo kikubwa hicho. Naam, Mwenyezi Mungu atuongoze sote.
Naam, naam, Abu Bilal karibu inshallah. Tunaweza kumfungulia na Abu Bilal huko naam.
Mike ziko wazi bwana.
Abu Bilal, fungua maiki yako inshallah. Naona umetia. Haya, karibu. Kama uko unasema hatukusikii maiki yako Abu Bilal. Itazame maiki yako, sauti hatukusikii.
Naona ni yeye mwenyewe atumsikii.
Naam, itakuwa maiki yake.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Alaikum salam.
Karibu Sheikh.
Tunaona namna mnatuweka mnyuti sio rahisi usema mtu ajitoe mnyuti. Naam, kwa kweli nikiwaza kama gisi wengine wametangulia, mada iko net kabisa, iko wazi na imechambuliwa vizuri. Lakini kama jinsi ndugu wangu alikuwa amemaliza hapo kusema, ni kusema kama vile tukiona ukizama situation nyingi, kiburi sio kusema eti tukamate kama vile eti huyu labda ni kitu kiko ine, yani kusema chenye mtu anachukua kwa baba, kwa babu, kwa vitu gani. Mimi nachukuliaga kila siku mfano hapa kwetu mara nyingi. Ukija utizama kiburi kinatokana na situation yenye mnakuwa mko hemo. Unaona kuna mtu inaweza kuwa hata nani hii ni complexe d'inferiorite, kuona mtu labda niko katikati ya wanani hii ya nani hii ya wasomi, tuko tunafanya vitu kama labda tunafanya mikutano ila nini. Sasa wanapozungumza kitu labda kwa juu anasikia kama wenye wako wanazungumza niveau iko juu, anata yeye vile vitu anavipinga labda kwa hata kusema anze atafakari avisikilize ni anabakia tu iko pale kwa nini. Na vingi vyenye tunaona kiburi mara nyingi kinakuja eko ni vile nani hii, kuna kitu Sheikh Ahmad amekizungumzia hata chenyewe, yani umaarufu, yani kwa kuwa huko tumetoka huko nyumbani, labda baba yako, familia yako, baba yako kule alikuwa amejenga jina vizuri, unanijua mimi ni nani, familia Zuberi, unamjua Zuberi ni nani kule Burundi, unaona vitu kama hivyo ndo ninaweza nikasema kama vile dalili fulani fulani tunaonaga hapa, na vitu vingine ni hiki. Kwa kweli ukija utizama kama vile sisi tuko hapa kiburi la plupart des fois kinakuja na aka ka uwezo kenye nani Mwenyezi Mungu atusaidia. Ima wewe una kazi, mwingine hana kazi, unapokuja harusini, yani unatafuta wewe watu wote waone, upite kule mbele, sijui ukaishi hapa, yani ufaharike vitu kama hivyo.
Unaona, ndo situation kama hizo zinatufanya tuwe na kiburi, hususan mimi naweza nikasema kama vile kwa watu sisi tuko hapa ni kufatana na kasorte ka neema yenye Mwenyezi Mungu anakuwa amekupa. Sasa katika ile neema unakutana sasa, unateleza, unashindwa namna ya kujikamata. Unaona, ndo mimi naweza nikasema kitu ninaona mara nyingi kwa hapa Europe, naona jinsi nasirikile kwa kuuza magari, kwa kujifaharisha huku, kwa kufanya nini, unaona. Na maskini ya Mungu, bovu wa bahati. Sasa unaposukuma pale ukamwambia jamani, tuna msikiti kule, waumini umewaangukia eko wala nini, hautawaona. Donc tunaona tu ni watu wenye kidogo ni dunia, naweza nikasema, na kufatana na neema yenye Mwenyezi Mungu anaweza ametupa. Sijui kama patakuwa nimejidanganya, naomba hapo Sheikh anisaidie kidogo. Salamu alaykum warahmatullahi. Yani nikirezime ni kusema kama vile nakichukulia sisi watu wa hapa kiburi chetu ni kiburi kimeambatana na neema zenye Mwenyezi Mungu alitupa. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Si ndio hivyo jamani? Basi mtu chanzo cha kuwa na kiburi si pale anapojiona kama yeye amekuwa zaidi ya wengine,
Naam,
pale anapojiona kama ndo kule kule tuko tunatembelea sisi wote, yani sisi wote bado hatujatoka katika ule mzunguko ambao ndio hii ni kiini cha maudhui yenyewe.
naam. Basi mimi ilikuwa ni hayo ndio naona mara nyingi nakuwa kwetu hapa vitu naona ni ile umaarufu. Hata kuna ni hii ni masikitiko makubwa. Mimi naweza nikawaambia kama vile kuna ndoa imevunjika tu hapo juzi juzi. Pakawa pako kijana alikuwa tena kijana mtoto Muislamu mzuri anajulikana vizuri katika jamii na nini, akaenda kuposa, wakaanza kuzingatia huo ni wapi, eti hatumjui, sijui ni Mrundi wapi, kama na kule Muyinga, vitu kama vile. Pakatokezeka mtoto sasa, wanasema ulisomjua maarufu bana Buyenzi, barabara fulani hivi na hivi. Basi huyu akapata kipasho mbea kanani, akaenda kanani akaposa kaoa. Lakini sasa ubovu wa bahati, yeye ule ni maarufu kwa kujua labda familia ya Sheikh Zuberi na nini, anatambulika kama ni familia ya watu wema wazuri wacha Mungu na vitu gani. Lakini sasa huyu mtoto yuko huku, anayefanya huku unayajua, mitihani anayokutana naye huku unajua hakuna. Sheikh Aminu siamini, ndoa haikumaliza na hata miezi mitatu ikavunjika. Yale waliotaja kwa ajili ya nini? Wamekataa huu mcha Mungu, kama jinsi Sheikh Ahmad alisema pa kusema watizame bana, huyu ni mcha Mungu na nini eti, lakini ule ni maarufu, ni maarufu, lakini tabia zake ni umaarufu. Naona ni katika hayo.
Naam, jazakumullah.
Na nimemaliza Sheikh, na nashukuru.
Ndio unashukuriwa kaka Mali, unashukuriwa kwa kweli, bado tu unazungukia pale pale sisi wote.
Naam, kuna katika haya masuala tena huku kwa Haji Mali amezidi kuendelea kuuliza kwenye chat huku. Tabia ni kitu gani na kinatoka wapi? Kuwa Muislamu inatosha na kuwa na tabia nzuri? Sijui imefahamika huko Sheikh. Yaani ilikuwa ni katika mlolongo wa masuala yake, amekuwa amechelewa tu kuja huko kwenye chati, lakini ndio ni katika ule ule mlongo wa masuala yake ambayo sasa tabia ni kitu gani na kinatoka wapi, na kuwa Muislamu inatosha tu kuwa na tabia nzuri.
Unaweza kuwa Muislamu na ukawa na tabia mbaya, na tumejaa tu tuko Waislamu na tuko na tabia mbaya. Kwa hiyo Uislamu unaendana na tabia nzuri. Kwa hiyo umeshasikia, Uislamu unaendana na tabia nzuri.
Naam. Naam, inshallah iwapo kutakuwa hakuna masuala ima hakuna taaliki yoyote, nafikiri tunaweza tukawa ni wenye kutosheka na hilo.
Sasa naomba niongezee kwenye hili majibu ya Sheikh Zuberi kuhusu tabia.
Naam.
Naona tena Haji Mali kaandika hapa, tabia nzuri zinapatikana wapi? Hebu tumalizie kidogo kidogo Sheikh Zuberi katika hili ili tufunge darsa la leo insha Allah, kwa sababu hiyo tabia njema, tabia nzuri ni darsa kamili lenyewe, ni darsa kamili. Anaweza kuwa mtu na tabia nzuri lakini akajikuta vile vile yuko na kibri.
Ana mwenendo fulani, lakini katika tabia zile ana maradhi haya ya kibri. Aya. Kwa hiyo anaweza kuwa na kibri upande mmoja na upande mwingine ana akhlaq zingine nzuri, lakini tabia nzuri ni Uislamu kamili. Ni Uislamu kamili. Zipo hadithi nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambie Uislamu sio kwenda tu kuswali na kufunga alafu tabia nzuri zote ukawa hauna. Hiyo ni makosa kabisa. Ziko hadithi nzuri nyingi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambie alipoulizwa kwamba akthar ma yudkhilu an-nas aljanna, mambo mengi magani yanaingiza sana watu peponi, akasema taqwa Allah, ni kumcha Mwenyezi Mungu, wa husnul khuluq, na tabia nzuri. Yani tabia nzuri ni miongoni mwa vitu ambavyo vya kutuingiza peponi, eh? Ziada ya imani yako na taqwa vile vile. Akasema kwenye hadithi nyingine kwamba yeye ni zaim, yani ana garantii watu kuingia fi a'la aljanna, katika highest pepo ya juu. Kwa nani? Liman hasana khuluquhu, au liman hasuna khuluquhu, yule mwenye kutengeneza tabia zake nzuri zikawa sawa. Kwa hiyo Uislamu na tabia nzuri, ibada zipo, lakini na tabia upande huu umesisitiza sana tena sana tena sana. Haya, kwa hiyo ni muhimu sana huu upande huu ambao unataka kabisa darsa kamili vizuri sana kuweza kulipanua kuhusu jambo la tabia nzuri. Sasa hapa tumezungumzia ni kibri ambacho kinaweza kikakufanya vitu vyako vingine vikaharibika kwa sababu ya ile kibri na kuweza nini, kama vile aya nyingi sasa Sheikh Zuberi katupa zikakuingiza mpaka motoni kwa sababu ya tabia hizo za kupinga haki na kujiona kama wewe ndio mwenyewe na nini. Ni miongoni mwa maradhi mabaya sana ya Iblis. Allahu a'lam. Naam, anasema nimeelewa kwamba mwenye kibri ni maradhi na sio tabia. Unaweza kuwa
Ndiyo, ni maradhi kabisa, sio tabia. Naam.
ni maradhi, naam, sah. Ni maradhi ambayo uko nayo. Unaweza kuwa na tabia zako zingine nzuri, lakini licha hiyo una maradhi fulani. Miongoni mwa maradhi, maradhi ya kibri, ambayo ni maradhi mabaya sana. Mwanzilishi wa maradhi hayo ni Ibilisi al-lain. Ndio na unakuwa hivyo basi, unakuwa katika zile njia, yani umejivika wewe tabia zile za Ibilisi. Naam. Inshallah Mwenyezi Mungu atubariki sote. Sheikh Zubair, tumalizie inshallah na dua.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Allahumma aqsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا اللهم على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل اللهم جنة هي دارنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Barakallahu fikum.
Naam, jazakumullah khairan nyote ambao mmehudhuria. Tunazidi kumwomba Allah tutakabalie na tusamehe kwa taksiri zote ambazo zitakuwa zimejitokeza kwa wazungumzaji wetu na sote wasikilizaji. Na daima kumbukeni kwa ajili ya Allah tunakupendeni nyote. Inshallah tukutane tena Jumapili ijayo kwa darasa jingine ambalo Allah atakuwa ametuandalia insha Allah, na tunazidi kumwomba Allah azidi kutakabalia kwa huruma wake na utukufu wake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.